Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Voice. Tuko katika uwanja wa Ruanda Magereza hapa Green City Mbeya. Tuko na kocha wa kikosi cha Tanzania Prison. Kesho wana mchezo na Simba Sports majira ya saa 10 katika uwanja wa Sokoine, raundi ya 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Atueleze tu maandalizi mpaka sasa. Leo walikuwa wakifanya mazoezi hapa kwa ajili tu ya kwenda kuwakabili Simba. Wao watakuwa wenyeji katika mchezo huo. Vipi wamejipangaje na kikosi kwa ujumla? Karibu kocha, habari yako?
Salama tu, habari ya kazi?
Safi, mzima
Mzima kabisa. Mambo yanaendaje?
Salama. Tueleze maandalizi mpaka sasa kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Simba. Tunafahamu wao wameshinda mechi mbili, wametoa sare mchezo mmoja kwenye ligi mpaka sasa na wanaongoza.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, yani mpaka hatua hii, mpaka dakika hii ya mwisho, muda si mrefu tumefanya mazoezi ya mwisho tayari kabisa kuikabili Simba katika mchezo wa kesho. Kikubwa kwenye maandalizi yetu tumelenga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Tunacheza na timu nzuri, tunacheza na timu kubwa, kwa hiyo kila mtu analijua hilo, lakini kimaandalizi sisi kama walimu kupitia mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo tuko vizuri na wachezaji wote wako katika hali nzuri kuhakikisha kwamba katika mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri.
Kocha, pengine msimu uliopita kitu kikubwa kilichokuwa kinaongelewa ni kutokana na kubadilisha mfumo wenu kutoka kwenye ile soka la kukaba sana na sasa mnataka mcheze sana mpira. Pengine unafikiri hicho nacho kilikuwa kinawakwamisha nyie, na kwa kesho mnakutana na timu ambayo imezoea kucheza soka hilo?
Mpira unajua unabadilika, mpira unabadilika kutoka mwalimu mmoja kuja mwalimu mwingine. Kama kutoka mwalimu mmoja kuja mwalimu mwingine, mambo ya mbinu, mambo ya nini yanabadilika. Kwa hiyo sisi lazima tubadilike. Mpira wa gwaride lipo, lakini kama linaondoka ondoka kwa sababu ya ufundi wa mwalimu ambao tunaye saa hizi. Kwa hiyo mwalimu tunaye na anapenda watu tucheze mpira. Kama tunapenda tucheze mpira, kesho tunajua tunakutana na timu nzuri Simba, wana uwezo wa kuposesi. Kikubwa tutaheshimu sana Simba. Tunajua tunacheza na timu nzuri, tutaheshimu, lakini kipindi ambacho watakuwa na mpira tutaheshimu sana. Kipindi ambacho watakuwa hawana mpira nafikiri watatuheshimu sana wao.
Nyie ndio wenyeji na matokeo ya Simba mnayafahamu mpaka sasa kwenye ligi. Vipi, tahadhari gani mnaingia kwenye mchezo huu au mnaingia kwa kuheshimu sana?
Tahadhari lazima ziwepo. Kama nilivyokuambia tunaingia kwa kuheshimu sana Simba kwa sababu Simba ni timu nzuri, hamna ubishi. Kati ya timu moja wapo ukisema Tanzania au mbili, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia tutaingia kwa tahadhari kubwa sana na kwa umakini mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Kwa sababu hiyo tutaingia kwa tahadhari kubwa, maana yake kuna vitu ambavyo sisi kama walimu tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, kwa hiyo tuna imani kabisa yale yote ya msingi sisi kama walimu ambao tumeona kabisa kwamba tukiyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, mwisho wa siku wachezaji wetu watapeleka kwenye uwanja wa mechi. Tuna imani kabisa mechi ya kesho itakuwa nzuri na ya ushindani kwa pande zote. Kama unavyojua Simba na Prison miaka hivi karibuni wakikutana mara nyingi bila bila au mmoja kafungwa moja au kashinda moja. Kama msimu uliopita sisi walitufunga mara moja na sisi tumewafunga mara moja. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho nafikiri itakuwa mechi nzuri. Wapenzi, washabiki wa mkoa wa Mbeya waje watusupport na imani kabisa wataburudika kwa mchezo mzuri ambao tutauonyesha.
Miongoni mwa vitu pia ambavyo viliwasumbua msimu uliopita ni kuwa na majeruhi wengi sana kwenye kikosi chenu. Pengine msimu huu ikoje?
Mpaka tumeanza saa hizi tunavyoelekea kuna mchezaji mmoja majeruhi Musa Mbisa ambaye aliumia katika mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Singida Big Star. Yeye hata kuwepo katika sehemu ya mchezo wa kesho, lakini wengine wote wako vizuri, wako tayari kuitumikia timu yao ya Tanzania Prison kuona kwamba inapata matokeo mazuri.
Jeremia Juma ni mmoja wa wachezaji wazuri tunafahamu, na msimu uliopita alikuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye ligi. Vipi msimu huu mmeshakaa naye chini kumwambia kwamba kila ambacho alikianza msimu uliopita na akimaliza vizuri, basi pengine kiwe mwendelezo kwa ajili ya timu na pia yeye binafsi, kwa sababu tuna ile ya mastrika wazao wanatamani pia kuendelea kuchukua kiatu cha dhahabu kwenye ligi yetu?
Ni jambo zuri kwake. Jeremia Juma ni mchezaji mzuri ambao mara nyingi katika timu yetu amekuwa ni mfungaji bora katika kila msimu ukiangalia yeye kama yeye, maana yake tumekaa naye chini kuona kwamba anaanza vizuri, ingawa bado hajawa katika ile yenyewe, lakini tumekaa naye na goli moja mpaka dakika hii, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Na mechi iliyopita hakucheza, alikuwa na majeruhi kidogo. Nafikiri mechi ya kesho atakuwa sehemu ya mchezo katika mchezo huu wa kesho. Kwa hiyo sio kwa Jeremia Juma tu, ni kwa timu nzima. Msimu uliopita tukuanza vizuri, kwa hiyo msimu huu tumekaa, tumetafakari kumuona yale ya msingi yote tuyarekebishe. Dhamira, kiu yetu Matamanio yetu ni kuona kwamba tunaanza vizuri ligi. Hatutaki kuwa na pressure kama ya msimu uliopita. Kwa hiyo tuna imani kabisa kama tutaanza vizuri, maana yake confidence itakuwa ni kubwa kubwa kubwa, na mwisho wa siku tutaendelea kufanya vizuri.
Malengo ya Tanzania Prison katika msimu huu ni yapi?
Malengo yetu ni kufanya vizuri. Kwanza kabisa ni kufanya vizuri, ni kuona kwamba hatutaki yaliyotokezea msimu uliopita yanatokezea sasa. Kwa hiyo kwa msimu huu tunataka tuwe nafasi za juu juu kidogo, angalau tuwe na kitu cha kuanzia.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru na kazi njema.
Asante.